Miwa ni miongoni mwa zao la biashara na linalimwa hasa katika eneo la magharibi mwa Kenya. Kilimo hiki kilianza nchini mnamo mwaka 1902 na mkulima mu Australia. Mbali na sukari, zipo bidhaa nyingine zinazotokana na miwa ikiwemo molasses inayotumika sana katika chakula cha wanyama. Leo kwenye Akili Shambani tunaangazia kilimo cha miwa. Naam, Akili Shambani wakati mwingine tena tumefunga safari hadi katika kaunti ya Bungoma hapa Bukembe, ambapo tunaangalia kilimo cha miwa. Kama inavyojulikana, kaunti ya Bungoma ni maarufu sana kwa kilimo cha miwa, mbali na viazi na mazao mengine. Ila leo tunaangalia sana zao la miwa. Kuna viwanda kadhaa vya sukari katika kaunti hii, na hiyo ndio inafanya kwamba wengi wa wakazi wa kaunti ya Bungoma basi wanafanya kilimo cha miwa, manake wana soko pale watakapopeleka miwa yao ikishakomaa. Lakini je, mambo ni nywee ama mambo ni vipi? Leo najiunga na mkulima hapa Dennis Mwambula, ambaye yeye ni mkulima wa miwa. Kama unavyoiona hapa nyuma yetu ni shamba la miwa limenona kabisa hapa. Atatueleza kuanzia hatua ya kwanza mpaka wakati wa kupata hela. Na je, unaweza lima mahali popote ama basi tu inamea mahali fulani fulani? Naitwa Enaeli Mlinga Luseno, tuandamane pamoja. Mambo vipi Duncan ama Dan?
Dennis.
Dennis.
Ya, niko mzima.
Uko mzima? Ehe.
Ya,
Nimetamka vizuri Dennis?
ni Dennis Mwembula.
Aha.
Ya, hii ni majina yangu kamili.
Aha.
Ya,
Na naona kwamba pia umevalia sare za mbali na kilimo, inaonekana pia ni mfanyakazi.
mfanyakazi.
Mhm.
Ya,
Na mbona kaamua pia ulime bwana?
kawaida mpaka ukiwa mfanyakazi lazima ulime ndio upate at least kiwango fulani ambayo unaweza kujisaidia kimaisha yako.
Mhm.
Ya,
Na kama tulivyoanza kuambia watazamaji pale kwamba leo sasa tunaangalia kilimo cha miwa. Naona miwa yako imemea, imekuwa mirefu kabisa, karibu kuvunwa.
karibu kuvuna.
Ah, kumbe uko vizuri.
Yeah.
Wakati ambapo watu ndo wanaandaa mashamba ya kupanda mazao, wewe karibu unavuna mazao yako.
Yenyewe
Hii miwa unakaribia kuvuna wakati gani hivi?
imefikisha umri ya kuvuna.
Ah, haya sasa turudi kuanzia mwanzo.
Ya, asante.
Kilimo cha miwa kiko namna gani Dennis?
Kilimo cha miwa, unaanza kulima shamba, haswa kama unalima mahindi,
Mm.
umalize, kisha upite vile unaweza lima tena mahindi mara ya pili, alafu utatumia mitaro ambayo futi zake ni kama ya futi 5 kwenda kwa panga lingine. Ukishamaliza mahali pale utaitishwa mbegu kisha ukuje uweke.
Mhm. Kwa nini unaweka hiyo futi 5 kati ya mtaro mmoja na mtaro mwingine?
Ya,
Kwa nini unaweka hiyo futi 5?
sababu isifanye miwa ishikane. Hizi miwa zimechukua karibu miaka 10 hivi, nikirudia nikata mara 10, ikiwa
Ah. Hebu ngoja kidogo. Eti hiyo imechukua miaka 10?
imerudishwa mara 10 kukata. Sasa zaidi ya miaka 10
Yaani ngoja, wakati umekata unapalilia inamea tena miaka 10.
yenyewe, miaka 10 nimekata mara 10 kulingana vile naitunza.
Ai, kwani miwa inakaa shambani muda mrefu hivyo?
Sisi inaonekana hivi ni matunzi tu, ni kutunza
Ah. Uh-huh. Ni kutunza. Sasa kabla hujatuambia vile unaweza tunza miwa yako ikae shambani kwa huo muda wote kama unavyosema, hii imekaa miaka 10.
ya.
Sasa umeshakata mitaro zako, umeweka mbegu. Unapanda na mbolea?
Unapanda na mbolea ya
Mm. Mbolea aina gani, ya kienyeji ama?
ni DAP, lakini zaidi tunaona mbolea ya kienyeji inafanya miwa ikitoka chini inakuwa na afya nzuri, lakini hizi za DAP zetu hizi kuna muda ambao ikifika inapotea ndani, inahitaji mbolea nyingine ya kuongezea, lakini unapopandia hiyo hakuna haja kuongeza mbolea nyingine.
Mm. Aha. Oho. Mhm.
Haswa hapa imetumia mbolea ya ng'ombe, tukipelea mbolea ya ng'ombe ndio inafanya hii jinsi inaonekana hivi, lakini mbolea ya kawaida sitawekea, ya ile ile ya dukani sitawekea.
Oh. Mm.
Ya hii iko eka moja karibu nusu.
Na kwani umelima kiasi gani? Karibu moja unusu. Kwa hiyo unapata mbolea kutosha ya ng'ombe ya kuweka.
Ya.
Aha. Na sasa umeshaweka mbegu. Hizi mbegu unatoa wapi?
Mbegu ukianza mara yako ya kwanza, kampuni huwe na ruhusa ya kutupea mbegu, unatoka kwa mkulima ambaye amelima imefika umri, alafu kisha inapokata hiyo miwa unatupea kama mbegu.
Mhm.
Ya,
Kuna vile ambavyo unafaa kupanda miwa yako ama bora tumeweka ndani?
kuna njia ya kupanda miwa.
Aha.
Unastahili kuweka miwa haswa kama unaelekeza tuseme unaelekeza kwa mitaro ndani. Ukishamaliza unakata miwa mingo tatu, haswa kama hapa unaweza ikatia miwa hapa, huwezi katia miwa hapa unapoenda panda, unaipandia katikati ndio uachilie hii mtoto yake naye pia afanye nini, amee.
Mhm. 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 Ah,
Ukikata huyu utakuwa umemaliza hii miwa haitamea.
Aha.
So inabidi ukatie hapa ndio uachilie mtoto amee.
Oh, kwa hiyo hii inavyoonyesha kama macho hii. Hii ni mahali miwa inafaa kutokea hapa.
Hii ni maji. Ya hii sasa ndio mbegu.
Aha.
Ya
Na sasa kama umekata hivyo, hii yote unaiweka chini unaifunika yote ama unaacha inaangalia juu?
utaifunika yote. Haswa hii haitaonekana kwa shamba. Hii itabidi utoe pia hii, alafu ifunike yote.
Ehe. Ehe.
Ya
Na je, wakati ambapo ushapanda huwa miwa inapaliliwa ama unaacha tu inamea peke yake?
unapalilia.
Ah.
Baada ya wiki moja, siku 20 na mwezi mzima, wacha tuseme hivyo, miwa inaanza kutoa germination yake. Sasa ikimaliza hivyo unaiachia, unaangalia jinsi ambayo hii miwa ulipanda pahali palikuwa pachafu ama sio. Whether kama palikuwa pachafu utaianza mapema. Inapoanza germination yake hivi unaanza kuipalilia.
Mhm.
Ya immediately.
Ah, unaanza kupalilia.
Ya
Na miwa kuna ile wakati wa kupanda ama unaweza panda wakati wowote? Kama vile mahindi tunajua kuna wakati mwezi fulani ikifika tunapanda mahindi.
haswa
Miwa nayo ni hivyo hivyo ama?
miwa ni kama hivyo hivyo, chapokuwa tu wakati wa kiangazi kama huu ndio huwezi panda miwa.
Oh.
Lakini wakati wa mvua hata ukiona chini kama kuna maji unaweza ipanda.
Kama kwa mfano kuna mbegu nyingine ambazo unaweza weka chini, kama kwa mfano hata mahindi, ni kwa sababu tunapanda na mbolea ndio maana upande wakati ambapo kuna mvua. Unaweza panda miwa mapema hata kama mvua haijanyesha, uache alafu mvua ikinyesha ianze kutokelezea, ama utasubiri tu wakati ambapo mvua imenyesha?
Hapana, kwa sababu ukiweka chini mchwa itakula hiyo mtoto, na ikikula itakuwa kuni sasa.
Ah, kwa hiyo itakulwa na mchwa.
Na mchwa
Kwa lazima tu upande wakati wa mvua.
yenyewe haiwezi kaa chini.
Mm. Ikiwa ni mara ya kwanza nimepanda miwa yangu, inachukua muda gani mpaka imee na ikomae alafu nikate?
Nilipoongea hapa awali nilisema inachukua siku 21 kukomaa huko sawa sawa sawa.
Ah, yaani kukomaa, si kutoka kupalilia. Eh.
Kukomaa ni kama miezi 18 itakuwa imekomaa.
Aha.
Inapelekwa Nzoia ama kwa factory yoyote kutolewa sukari.
Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na nusu.
Ni hivyo.
Mwaka mmoja na nusu, mtazamaji, unasubiri miwa yako ikomae alafu iwe tayari na uweze kuuza. Na je, unaona kama unafaa, kwa sababu unajua sasa hii ni zao la biashara hili, si zao la chakula. Japo nimeona kuna sehemu kidogo umetenga ndio usikose chakula.
Ya chakula. Kweli kweli yenyewe.
Ndio usikose chakula. Mbali na kwamba unaweka ile miwa yako sasa ishatokea baada ya siku 21, unapalilia ile mara moja peke yake, unaacha inaendelea kukua ama utapalilia mara nyingine tena?
Ya. Unaendelea tu.
Eh.
Unaendelea tu. Unajua sasa unaona ya sasa kama yangu hii nimejaribu kupalilia ndiposa nisiachilie mmea ianze kumea ndani. Wale wakuja kuutoa, unapoona hiyo uchafu pia nao wanaogopa kutembea mahali pachafu kama hapo.
Mhm, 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 mhm. Eh. Oh.
Sasa mpaka lazima uitengeneze. Na hivi hii uchafu haiwezi enda mpaka huko.
Mm.
Inapofika hivi yenyewe inaua uchafu ndani. Sasa hii uchafu ni kando kando vile mwangaza inaichapa ndani hapa. Ni mwangaza wa hapa tu.
Mhm.
Haiwezi hata songa kurefu. Ni karibu karibu tu.
Mm. Oh, kwa hiyo hapo ndani hakuna uchafu.
Hakuna uchafu.
Ah.
Ya.
Na miwa inafanya top dressing? Inafanya top dressing ama ikisha kuwa ndio hivyo, ukishaweka ile mbolea ya kupanda basi.
Ya, inalingana vile ukipanda, vile nimekuambia ukipandia mbolea yetu ile ya DAP, hiyo wewe mara nyingi huwa inakwisha kwa shamba.
Eh.
Mpaka lazima ifanyie top dressing ile ya urea. Mpaka lazima ifanyie urea.
Mm.
Ya.
Haya, sasa hii miwa yako imekaa hapa shambani umesema miaka 10. Unafanya vipi ndio imekaa muda mrefu hivyo? Na umesema kwamba unakata inamea tena, unakata inamea tena.
Ya.
Hasa kazi yako tu ni kukata, unaitunza vipi ndio imekaa kwa hiyo miaka yote?
Asante. Hii miwa style ambayo unaitumia ndiye kaa muda mwingi hivi, unapoikata, unajua hao watu ni contractors. Unaweza kuikata mmoja kwa sababu amechoka, anaweza kuikatia mahali kama hapa.
Mhm.
Sasa unajua akikatia mahali kama hapa, hii mtoto yake ataanza kuamkia juu, na akiamkia juu hii miwa haitakuwa na afya mzuri.
Mhm. Mhm.
Sasa inabidi akinapokata, unapomaliza, inapotolewa kwa shambani, utakuja na chembe lako, alafu itolee chini.
Mhm.
Haswa kama hapa utaitolea chini kwa udongo kwenyewe.
Aha, aha, aha.
Alafu wakati unakuja na ng'ombe zile ambazo zinapika ama wale wanapopalilia, hiyo mchanga watakuwa nairudisha kwa miwa yenyewe juu yake. Alafu itaonekana kama mtoto ambaye tena umepanda mpya.
Oh, kwa hiyo wakati umekata unakuja kurudia na umeangusha simu yako.
Asante.
Unakuja kurudia alafu sasa ifunike ndio imee sasa upya.
Ifunike. Imeanza kumelea kutokea kwa udongo.
Wakati unafanya hivyo unaweka mbolea?
Ukiwa na mbolea ile tena vile nimekuambia ile ya kienyeji yetu hii, unarudisha tena.
Mm. Mm, mm. Mhm.
Lakini kikikia kizungu hii DAP hii mara nyingi mpaka lazima uweke. Whereas kama una mpaka lazima uweke.
Mhm.
Ama ukikosekana hiyo mbolea utangojea top dressing, urudishe top dressing.
Ah, ndo urudie tena.
Ya.
Na kama hii miwa umesema sasa imefika wakati wa kukatwa, ni wakati gani mzuri wa kukata miwa?
Ya.
Wakati saa jua inawaka ama wakati mvua inanyesha?
Hii sasa hii haiko kwa chemichemi, kuna wakati yote tu wakati hii.
Eh.
Lakini ikiwa kwa swamp ndio wanahitaji wakati wa jua.
Lakini saa hizi iko tayari, wanapoingia mahali hapa ni kukata.
Kuna wakati nilisikia mtu akisema eti oh, miwa ukitaka iwe na kilo nyingi manake mnalipwa na kilo. Wakati mvua inanyesha ukikata miwa inakuwa mizito vizuri, lakini wakati jua linawaka ile miwa inakuwa haina uzito mwingi. Ni kweli ama tu ni watu wanasema?
Inakuwa ukweli kwa sababu kama mkulima kuna faida ambayo utaweza pata mahali hapa. Tinga inapokuja kuchukua hizi miwa, unajua zingine huwa inashika udongo, zingine inaweza changanyisha na hizi grasi. Sasa inaweza shika hiyo uzito, zingine pia inachangia kwa mkulima. Jambo la pili, miwa kama hii wakati wa mvua imefuruta maji mingi, sasa inaweza kuallow pia upate kilo nyingi. Licha kwamba miwa ikikomata hata ukiachilia kwa mvua haina uzito.
Oh, ikisha komata mvua ikinyesha haisaidii chochote.
Ikisha itakuwa imefunuliwa ndani hapa, kuna pipe ndani, sasa maji haimo ndani.
Oh.
Yeah.
Kwa ni wakati gani basi ambapo mvua ikinyesha inafanya miwa yako inakuwa mizito zaidi? Kwa sababu umesema ikikomaa hata mvua ikinyesha haisaidii. Ni wakati gani ambapo mvua ikipata miwa yako haijafika ama imefika, ikinyesha ndio inafanya miwa inakuwa mizito?
Kuanzia miezi kama 16 hivi before ukate, hapa itakuwa inaendelea kunyonya. Sasa unaikata kama ikapo haijapitisha.
Oh, kama bado haijakomaa, kwa hiyo itaendelea kunyonya maji. Aha. Haya basi, na mbali na kwamba kuna nini ambayo inakuwa adui wa miwa? Unajua miwa inakaa kama tu msitu. Inafanana kama napier grass, eh? Kuna ile kitu ambayo inasumbua miwa kwenye kilimo cha miwa inakuwa ni changamoto.
Kwa miwa sioni changamoto sana kwa wadui wa miwa. Japokuwa mwenyewe ukiachilia kwekwe, uchafu ndio adui wa miwa sana.
Oh, uchafu.
Uchafu wa miwa inafanya miwa yako haiwe na afya mzuri. Lakini ukiendelea kuitengeneza, hata ikipitisha, tuje tuseme ikipitisha, ama ipate mbolea kama hii ikipitisha sana, haiwezi kuwa adui sana. Lakini wakiacha tena ikikaa muda mwingi inakuwa adui kwa miwa, kwa sababu itakauka ikuwe kuni. Sasa hiyo tena ni adui wa miwa.
Oh. Kwa ile kwekwe itanyonya ile maji kwa miwa ikauke isikuwe na faida.
Ikauke, isiwe na faida.
Kwa cha msingi ni kuhakikisha miwa yako ni safi.
Safi.
Na wakati wa kukata, unajua miwa inakaa tu kama msitu vile nimesema.
Yenyewe.
Hakuna vitu kama wanyama kama nyoka huko. Mimi nikiambiwa niingie hapa ndani, naona kama nitapatwa na wanyama hapo ndani.
Sisi tumezoea wanyama, pia nao wanapoona sisi tunapotembea ndani hutoroka.
Ala.
Ya, wanatoroka kwa sababu wanajua huyu mtu ni mwenye miwa.
Lakini wao wanakuwa, hao wanyama wanakuwa.
Hawakosi hapa, hata ndani wanao wako hapa ndani wako, hawakosi, hawakosi.
Hawakosi. Haya mtazamaji, nakwambia tunaangazia kilimo cha miwa katika kaunti ya Bungoma hapa Bukembe, ambapo niko na mkulima Mwambula. Yeye ni licha kwamba ni mfanyakazi, akasema kwamba pia kilimo ni kizuri jamani, usitegemee mkono mmoja, na anajivunia kuwa na miwa kama hii miwa ambayo unaiona hapa nyuma yetu. Imagine imekaa shambani miaka 10, inakatwa inamea tena, inakatwa inamea tena, na hapo basi anapata pesa si kidogo.